Jumuiya ya Vijana Chama cha Wananchi CUF tumekuwa kwa muda tumechukua muda wa kutosha kufanya uchambuzi na kuupitia muswada uliowasilishwa bungeni kwa mara ya kwanza kwa kusomwa na sasa uko wazi kujadiliwa na umma. Na kimsingi tumesikitishwa sana na dhamira iliyoko nyuma ya muswada huu, na tunaona kabisa kuna dhamira ovu, kuna nia mbaya kabisa ya kujaribu kuangamiza msingi au misingi ya demokrasia nchini, kwa sababu muswada huu wa vyama vya siasa, haya mapendekezo mapya, maboresho ya mapendekezo mapya yanakwenda kuondoa msingi wa demokrasia, yanakwenda kuondoa uhuru wa vyama vya siasa. Vipengele vingi vilivyotengenezwa vinakwenda kuua uwepo wa vyama vya siasa, vinakwenda kuua uwepo wa vyama vya upinzani. Sasa unavyoua vyama vya upinzani, na tunajua kimsingi maisha ya mwanadamu yanajengwa katika misingi ya siasa, na sisi kama vijana ambao tuko takriban asilimia 50 ndani ya nchi hii mpaka 60, maanake sisi ndio walengwa au ndio waathiriwa wa kwanza. Chochote kinachotokea ndani ya nchi hii kinatokana na siasa mbovu. Tumeuchambuzi, tumesikitishwa, tunaulaani na tunataka kila Mtanzania asiufikirie tu kwamba uko katika mlengo wa maslahi ya kisiasa. Tunapokuwa na vyama dhaifu au tunapokuwa kama taifa halina vyama vya upinzani, maana yake ni kwamba tunaondoa kabisa uwepo wa maslahi mapana ya haki zingine za msingi za wanadamu.
Tunauzungumzia mswada mpya ambao umeweza kutolewa sasa. Ninaweza kusema kwamba umekuwa ni mwiba ambao unaenda kuua vyama vya siasa na lengo mahususi kuviua vyama hivi ili lengo kwamba Chama cha Mapinduzi kiendelee kudominate. Ukikumbuka maneno ya Mwalimu Nyerere kwamba ili nchi iweze kuendelea licha ya mambo mengine ambayo inahitaji, lakini pia inahitaji siasa safi na utawala bora, jambo ambalo limeshindikana leo. Mswada huu wa vyama vya siasa unapaswa kupingwa na kila Mtanzania mwenye nia njema na taifa hili. Ukiangalia kifungu cha 3 cha mswada huu kinatoa mamlaka makubwa sana kwa msajili kuweza kuingilia mfumo wa uchaguzi ndani ya chama cha siasa. Unaweza kujiuliza msajili ni nani ndani ya chama fulani cha siasa? Mamlaka hayo yani anapewa katika dhamira ipi? Lakini pia unaona kwamba msajili amepewa mamlaka makubwa sana, ana uwezo wa kuingilia maamuzi ndani ya chama cha siasa. Lakini hii haishii hapo, inaenda zaidi mpaka kwenye kuchagua nani awe kiongozi ndani ya chama hicho au kusimamisha wanachama wa mwanachama ndani ya chama cha siasa. Kwa unaweza ukaona dhamira mbovu ambayo ipo juu ya mswada huu. Ningependa kuwaita wanaharakati mbalimbali, watu kutoka vyama vya siasa na wadau mbalimbali ambao wanalitakia mema taifa hili kuweza kuupinga kwa namna yoyote. Ndugu zangu wa Tanzania, mswada huu wa vyama vya siasa unapaswa kupingwa na kila Mtanzania mwenye akili timamu.